Kuikataa kanuni ya kadi tatu za njano na kuitaka TFF kuzipokonya pointi vilabu vilivyotumia kanuni hiyo, huku pia ikiwachukulia hatua wale wote waliohusika kuipitisha kanuni hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo akiwasilisha taarifa ya katibu mkuu wa klabu hiyo Jonas Tiboroha, amesisitiza kuwa kukiukwa kwa kanuni ya sheria 37 ibara ya 3 ambayo mojawapo ni kutohusisha vilabu katika azimio la kutaka kufanya mabadiliko ya sheria hiyo ambayo inaonekana kuibeba Simba katika kipindi cha mwezi mzima, huku vilabu vingine vikiwa havifahamu mabadiliko hayo.
Haya hayakutokana na mahitaji wala kuombwa na vilabu husika katika ligi ya Vodacom, na kwa maana hiyo haikuwa lazima kufanya mabadiliko. Marekebisho ya kanuni za ligi hufanywa pale mahitaji yanapotokea.
Kutokana na hali hiyo, Yanga imesema kuwa kama mapendekezo aliyoyatoa ya kupokwa pointi 3 kwa timu iliyotumia sheria hiyo pamoja na kuwachukulia hatua wale waliohusika kuipitisha kanuni hiyo hayatafanyiwa kazi, basi klabu hiyo itakwenda FIFA kupeleka malalamiko yake, kwa kuwa klabu hiyo inaona kulikuwa na kukosekana kwa haki sawa kwa vilabu vyote, mgongano wa kimaslahi pamoja na kutokuwepo kwa uwazi na ushiriki wakati wa mchakato wa kanuni hiyo. Katika hatua nyingine, mara baada ya mkutano wa Yanga na waandishi wa habari, songombingo kubwa limejitokeza klabuni hapo baada ya katibu mkuu wa chama cha muziki wa dansi nchini cha Mudata Hassan Msumari, ambaye pia ni mwanachama wa Simba, alipofika katika jengo la Yanga na kutaka kugawa taarifa za chama chake kwa waandishi wa habari. Mwandishi wetu Philip Cyprian ameandaa taarifa zaidi.
Kasumba ya Uyanga na Usimba ilionekana hapa baada ya Hassan Msumari kwa kutojua ama kujisahau kwamba ni mwanachama wa Simba kufika katika jengo la Yanga akiwa na nia nzuri ya kukutana na waandishi wa habari kuzungumzia suala la maendeleo ya chama chake kwa upande wa pili katika Chamudata. Ilikuwa ni hali ngumu kufahamu nia yake hiyo ya Chamudata, na badala yake likaibuka zogo baada ya Jerry Muro ambaye alikuwa na mkutano na waandishi wa habari kuambiwa kwamba ni mwanachama wa Simba.
Mmetumia message na chama cha muziki wa dansi. Mimi ndio nimetuma message kuita waandishi. This is my press. Tunapata shida sana hapa sisi.
Ila tulikuja kwa kujua kwamba hapa pana jumuiko.
Jumuiko si unajua utaratibu wake. Ungekuja uniombe mimi kufanya press conference nikakuingiza mule ndani ukazungumza na waandishi wote. Kwa hiyo unapita kisirisiri. Mzee Akilimali ndio mwenye jengo, ndio mwenye Yanga. Umekuja kutafuta nini sasa?
Sikuja kwa nia hiyo.
Umekuja kutafuta nini? Si sheria, kanuni si unazijua wapi kuzungumzia?
Kosa ambalo mimi jamani naongea na media, naongea na kosa ambalo mimi nitakuwa nimesababishiwa, nakiri kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu na hapa wallahi wa bilahi wa talai.
Si sheria unajua wapi kwenda kuzungumza? Sasa umekuja kutafuta nini wakati wewe ni mwanachama wa Simba? Tena mwanachama hai wa Simba.
Niliingia na kumsalimia mzee Akilimali na kumweleza mzee Akilimali, mimi naitwa Hassan Msumari. Nimekuja kwa ajili ya hizi press release, kuja kuwakabidhi waandishi ambao nimeenda maelezo.
Kwa hiyo Mzee Akilimali ndo anakuleta uje uloge huko.
Baada ya kwenda maelezo nikaambiwa kwamba waandishi wengi wako huku na wakitoka huko wanakwenda mpilani, na hii taarifa imetoka jana tu, leo hii nikaona niwakabidhi, na mimi nikatoa kopi na nikaisaini.
Nikamweleza hivi, hichi kikao ni cha Jerry na Jerry ndio yule pale. Kwa sheria nenda kamuulize au kamtake radhi Jerry, mimi si chochote. Hili ndio nilomwambia, na hapa wallahi billahi tallahi, hichi kikao ni cha Jerry na Jerry yule pale. Sasa kama kuna haki za kufanya chochote kile ambacho wewe unachotaka kufanya, kamuulize Jerry yule pale.
Ili kunusuru kupigwa na wanachama wa Yanga, ilibidi uongozi wa Yanga umuhifadhi katika chumba cha wageni mpaka alipokuja kuchukuliwa na polisi. Wenyewe Yanga wanadai kuwa si sahihi kwa mtu kama Msumari ambaye ni mwanachama wa Simba kufika makao makuu ya Yanga, ilhali wakiwa wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya JKT Ruvu. Kwa upande wa klabu ya Simba, kupitia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Haji Manara, amesema wao kama Simba hawana nia ya kuifanyia hujuma yoyote Yanga na kwamba ni suala binafsi la Hassan Msumari.
Mimi nadhani ni mambo binafsi tu, sidhani kwa sababu klabu ya Simba haiwezi kumtuma mtu au mwanachama wake kwenda klabu ya Yanga kufanya hujuma. Tunataka kuachieve nini sasa hivi? Mechi yetu tushamaliza, hatuna namna nyingine yote. Nadhani ni mambo ambayo binafsi zaidi.
Kwa mujibu wa mashabiki wa Yanga, ujio wa Hassan Msumari katika klabu ya Yanga wao walidhani ni kama sehemu ya kutaka kuvuruga maandalizi ya Yanga kuelekea mchezo wao dhidi ya JKT Ruvu.
Cyprian, TBC, Dar es Salaam.